Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Naamini wengi wetu hii itakuwa ni meza ya Bwana ya kwanza kabisa katika mwaka huu, mwaka wa Bwana wa 2023. Na sisi kama baraza la watendaji wakuu wa kanisa, katika ibada yetu hii ya pamoja siku ya leo, tumeona ni vema tuanze mwaka huu kwa kushiriki pamoja meza ya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na leo tunaposhiriki, nataka tu tutumie siku hii ya leo kuweka agano letu upya na Bwana. Mungu ametusaidia, tumemaliza miaka mitatu ya kwanza ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Mungu ametusaidia, tunaanza miaka mitatu ya awamu ya pili, 2023 mpaka 2025. Na tunapoanza safari hii ya awamu ya pili, mwanzoni kabisa mwa mwaka, hii ni fursa njema kabisa ya kuweka agano letu upya na Mungu, kuishi kwa ajili yake na kutembea pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Bwana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 23, Paulo ananukulu maneno ya Yesu. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo tena. Wote tunafahamu ya kwamba meza ya Bwana ina majina mengi, na moja ya jina linalotambulisha meza ya Bwana ni Eucharist au Eucharist. Na Eucharist ni neno muhimu sana na ni utambulisho muhimu sana wa ushirika wa meza ya Bwana. Kwa asili neno hili linatokana na historia katika utawala wa Kirumi. Tunafahamu kwamba uliwepo utawala wa Kiyunani, na baadaye ukaja utawala wa Kirumi. Katika utawala wa Kirumi, kila mwaka katika utaratibu wa jeshi la nchi ya Kirumi kulikuwa na utaratibu ambao wanajeshi waliopo mafunzoni wanahitimu mafunzo yao. Baada ya kufanya mafunzo yao kwa kipindi maalum cha jeshi, baada ya kufanya mafunzo yao kwa kipindi maalum kilichoamriwa, hatimaye inafika siku ya mahafali, inafika siku ya kuhitimu. Na siku hiyo ya kuhitimu ya mahafali, mgeni rasmi anakuwa mfalme wa dola ya Kirumi mwenyewe, alikuwa anaitwa emperor. Kwa hiyo emperor anakuja kuwa mgeni rasmi, na wale wanajeshi hatimaye watacheza gwaride mbele ya mfalme, watafanya gwaride, mfalme atakagua gwaride na itifaki zote za kijeshi. Baada ya itifaki zile zote kumalizika, sasa unakuja wakati wa Eucharist. Wanajeshi wote wanasimama mbele ya mfalme, na wanaposimama mbele ya mfalme wanaweka agano na taifa, wanaweka agano na mfalme. Na agano ni tamko maalum ambalo kila askari anatoa mbele ya mfalme kwamba mimi nitaishi kwa ajili ya dola ya Kirumi. Mimi maisha yangu yote nitaishi kwa ajili ya dola hii ya Rumi na kwa ajili yako mfalme. Kisha wanaapa kwamba mimi niko tayari kutoa maisha yangu, uhai wangu kwa ajili yako mfalme na kwa ajili ya dola hii ya Rumi. Kisha wanaapa kwamba mimi nitakuwa mtiifu kwako mfalme na nitakuwa mtiifu kwa dola hii ya Kirumi. Baada ya kiapo cha hao askari kwamba ataishi kwa ajili ya dola ya Rumi siku zote za maisha yake na si vinginevyo. Baada ya hilo agano kwamba atakuwa mtii kwa mfalme na atakuwa mtii kwa dola ya Kirumi na atakuwa mtii kwa mfalme mwenyewe. Baada ya agano hilo kwamba yupo tayari kufa na kutoa uhai wake, to pay the ultimate price ya kutoa uhai wake kwa ajili ya mfalme na kwa ajili ya dola ya Rumi. Hapo sasa ndio mfalme anasimama na kusema umehitimu. Anatangaza kuhitimu. Hakuna anayehitimu bila kuweka agano. Hakuna anayehitimu bila kula kiapo. Sasa kanisa la Mungu katika historia ya kanisa Wakakaa watumishi wa Mungu, historia miaka baada ya miaka, wakasema hivi, twawezaje kuitaja meza ya Bwana kwa namna ambayo Warumi hawa wataelewa, Warumi hawa watafahamu? Na kweli hiyo ya meza ya Bwana ikazama katika fahamu zao, nia zao, mioyo yao na maisha yao. Kanisa la Mungu katika historia ya dunia likaamua kuita meza ya Bwana Eucharist. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ndio asili ya neno hilo, kwamba kumbe Mungu ametupa nasi fursa ya kula kiapo cha uaminifu. Kwanza tunapookoka tunaweka agano na Yesu, tunaweka agano na Bwana kuishi kwa ajili yake, kumtii yeye na kuwa tayari kuyatoa maisha yetu kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu katika hekima yake aliona hilo tangazo la mara ya kwanza ni tangazo la kuingia katika ufalme, ni tangazo la kuingia katika dola, na sasa upo ndani ya dola yake. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana mbinguni bado anataka kila wakati wewe mtu wake, wewe mtumishi wake, mimi mtumishi wake, wewe mwana wa Mungu, ufanye upya agano lako. Jamani, Bwana asifiwe. Wengi mnafahamu hata kule jeshini wale askari wa daraja la chini kabisa, na wahitaji wale private, wale askari wa daraja la chini kabisa. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka uelewe maana Eucharist, maana leo tunafanya Eucharist. Haleluya! Wale wa daraja la chini kabisa akishapata mafunzo ya uaskari anasimama, anaapa, anaweka agano, anafanya Eucharist. Jamani, amina. Hakuna muhitimu, hakuna private anayeweza kuingia kwenye uaskari bila kuweka nadhiri, bila kuweka agano, bila kutoa tamko kwamba atakuwa mtii kwa dola na kwa mfalme wa nchi husika. Jamani, amina. Haya, akitoka private anakuwa nani? Koplo. Ice koplo. Huyo huyo koplo usu anakuwa koplo, anakwenda tena kwenye mafunzo, maana jeshini hupati nafasi ya inayofuata bila nini jamani? Hupati nafasi unayofuata bila mafunzo. Akienda kule tena anafanya nini? Anaapa tena. Jamani, Bwana asifiwe. Anaapa tena, anafanya upya agano lake na nchi yake, na anafanya upya agano lake na rais wa nchi yake, kwamba mimi nitakuwa mtii kwa dola yangu, mimi nitatoa maisha yangu kwa ajili ya dola yangu, kwamba mimi nitaishi kwa ajili ya ufalme na nchi yangu. Jamani, amina.
Anamaliza hicho cheo, wakati unafika wa kupanda tena, anaenda mafunzo. Jamani, amina. Akienda mafunzo tena mpaka hata anakuwa ndiye mkuu wa majeshi wa nchi. Bado hata akiwa mkuu wa majeshi ya nchi lazima asimame tena mbele ya rais. Jamani, amina. Anaapa tena kila wakati. Unajua kuna maagano mepesi na maagano makubwa. Kuna maagano madogo na maagano makubwa. Agano kubwa hufanywa upya tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena. Bwana asifiwe. Maagano yenye uzito hufanywa upya tena na tena na tena na tena. Jamani, haleluya! Sio kitu cha mara moja. Na ndio Mungu akasema kwamba mtakumbuka, mtafanya hivi hata nijapo tena. Mtakula mkate, mtakinywea kikombe hata nijapo tena. Mungu anataka watumishi wake, kanisa lake, tuwefanye upya agano letu na yeye, agano la kuishi kwa ajili yake, agano la utii wa neno lake na maagizo yake, agano la kuwa tayari kufa kwa ajili ya ufalme wake, tena na tena na tena na tena na tena. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mimi napowaona ninyi nyote hapa, ninaona ninyi ni zaidi ya askari. Tena ninyi ni makomando wa mstari wa mbele katika ufalme wa Mungu na katika maongozi ya kanisa letu. Jamani, haleluya! Kama wale askari wanavyosimama mbele ya mfalme, leo hii watumishi wa Bwana tuko mbele ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye chifu kamanda wetu. Maana moja ya jina ambalo sisi watumishi wa Mungu tumepewa, Biblia inasema katika Timotheo, wewe ni askari wa Bwana. Hebu mwambie mwenzako, wewe ni askari wa Bwana. Jamani, haleluya! Hilo ndilo moja ya jina tulilopewa kama watumishi wa Bwana, kwamba wewe ni askari wa Bwana. Na kama askari wa Bwana, leo tarehe wiki hii mwanzoni kabisa mwa mwezi huu wa mwaka huu wa 2023 tunakuja mbele za Bwana kama wale askari wa Kirumi kufanya agano, kufanya upya agano kwamba sisi askari wa Bwana wa mstari wa mbele ambao tumewekwa na Bwana, tutakutii Bwana na shauri lako. Nasema tutakutii Bwana na shauri lako. Bwana analo shauri lake kwa ajili ya kanisa lake. Bwana analo shauri lake kwa ajili ya taifa la Tanzania, Afrika na dunia. Na Mungu amekuinua wewe katika wakati huu uwe askari wa mstari wa mbele. Jamani, Bwana asifiwe. Tutakutii Bwana na shauri lako. Tunaweka agano ya kwamba Bwana, tutaishi kwa ajili ya shauri lako na kusudi lako. Jamani, Bwana asifiwe. Tunafanya upya agano ya kwamba Bwana, tutaishi kwa ajili yako na kwa ajili ya kusudi lako, na tunaweka nadhiri kwamba ikibidi hata kuyatoa maisha yetu tuko tayari. Bwana asifiwe. Mapenzi yangu yavunjike na mapenzi yako yafanyike. Ikibidi kama askari wale wa Kirumi, tupo tayari kwa lolote ili shauri lako lisimame, ili mapenzi yako yatimizwe, ili lengo lako litimizwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngapi mko tayari kuweka agano na Bwana asubuhi ya leo? Jamani, haleluya! Hili ni agano la utii wa neno la Mungu.
Gharama ya mwisho kabisa ya maisha yake. Tunakuja mbele zake kusema tupo tayari kulipa gharama kwa kusudi lako. Jamani, haleluya! Mimi nipo tayari. Ukishachukua mkate na kikombe hapa mbele, utarudi kwenye kiti chako utakaa. Na ukiwa hapo, weka agano lako binafsi na weka nadhiri yako binafsi. Weka agano lako binafsi. Weka nadhiri yako binafsi mpaka wote watakapokuwa au baada ya kuchukua mkate ukiwatazama wengine. Iko neema kubwa sana ya Mungu katika meza hii ya Bwana ya leo. Chochote chaweza kutokea katika maisha yako. Tumesimama mbele zako Bwana, wewe uliyetuchagua toka kuwepo misingi ya dunia, wewe uliyetuita, wewe ambaye umetuweka kwa shauri lako na kwa kusudi lako na kwa mpango wako. Asante Bwana kwa kutuokoa. Asante Bwana kwa kutuzaa mara ya pili. Asante Bwana kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Asante Bwana kwa kutoa maisha yako na kutoa uhai wako kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa wito wako katika maisha yetu, kuwa chombo chako cha baraka kwa kanisa lako zuri la TAG na kwa mwili wa Kristo hapa Tanzania, Afrika na dunia yote. Tunashukuru kwa mwito mkuu we Bwana wa utumishi huu mkuu katika shamba lako. Baba, tunakuja kujiweka wakfu tena na kufanya upya agano letu la utumishi na wewe. Bwana, tunakuja mbele zako kufanya upya agano letu na wewe la kuishi kwa ajili yako, la kutembea kwa ajili yako, agano la utii kwa neno lako na mapenzi yako na shauri lako, agano la kujitoa kafara, kujidhabihu maisha yetu kwa kusudi lako na kwa mpango wako na kwa utimilifu wa mapenzi yako hapa Tanzania. Bwana, ufalme wako uje, Utawale maisha yetu Bwana, ufalme wako uje, utawale utumishi wetu Bwana, ufalme wako uje, utawale uhai wetu na maisha yetu. Tufanye upya siku ya leo, tunapoweka upya agano hili na wewe, tuhuishe siku ya leo tunapoweka agano hili upya na wewe, tufanye kuwa chombo cha baraka cha kusudi lako la uamsho na mpango wako wa mavuno wa taifa hili, Afrika na dunia yote. Ee Bwana wa mabwana, Ee mfalme wa wafalme, Ee Mungu mwenye enzi, unayemiliki sasa na hata milele. Oh Bwana, huisha maisha yetu ya utumishi, huisha maisha yetu ya Ukristo. Tukutii wewe kwa hali zote, tukupende wewe kwa hali zote, tukutumikie wewe kwa hali zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama wewe Yesu ambavyo hukuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa maisha yako kuwa dhabihu ya wanadamu, kuwa sadaka ya wanadamu. Asante kwa wito wako Bwana wa kuyatoa maisha yetu kwa kusudi lako na kwa mpango wako. Sasa na tule mkate pamoja. Na tukinywe kikombe pamoja, na tuwe huru kushukuru Bwana tena.